Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba kuna story mpya kabisa ambayo imekuwa ikitrend huko mitandaoni, ni kwamba ni kuhusiana na jambo ambalo tumelishuhudia. Ni jambo zito kidogo, maana tunafahamu kabisa kwamba kwa watumiaji wa iOS au watumiaji wa iPhone, tunajua kabisa kwamba mule kuna AI assistant ambaye anafahamika kwa jina la Siri. Bwana, ukisikia Siri basi unajua kabisa kwamba kwa watu ambao wanatumia iPhone huaga kuna ka AI assistant mule ndani kanaitwa Siri. Yaani huaga kama unaweza ukamuuliza Siri ukagoogle kwa kuongea tu na Siri kwamba hey Siri, Google kitu fulani fulani fulani, kika Google hey Siri play music from iTunes, aka play music, hey Siri sijui fanya hivi, call fulani, na vitu vingine kama hivyo, umeona? Kwa hiyo kuna hiyo assistant ya kwenye simu za iOS au iPhone zote ambayo inafahamika kwa jina hilo la Siri. Sasa issue ambayo imehappen hivi karibuni bwana ni kuhusiana na kuna mchongo mpya hapa umehappen, ni kwamba kuna video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha kijana akiwa anazungumza na hiyo AI assistant ya iPhone ambayo inafahamika kwa jina la Siri, akiwa anamuuliza kuhusiana na baadhi ya wasanii hapa Tanzania. Na moja kati ya wasanii hao bwana si mwingine bali ni Harmonize na Diamond Platnumz. Umeona? Kwa hiyo kuna kijana bwana alikuwa anamuuliza Siri kuhusiana na wasanii hao wawili kwamba je, unawatambua? Yani alikuwa anamuuliza kwamba hey Siri, do you know Harmonize, au hey Siri, do you know Diamond Platnumz? Na kwa mujibu wa Siri bwana akawa kwa upande wa Diamond alijibu kwamba ni nani kutokana na Wikipedia, lakini kitu ambacho tumenotice ni kwamba Harmonize Wikipedia hana. Yani Wikipedia ukiingia Google ukisearch Wikipedia au ukimsearch msanii yoyote anakuletea biography yake yote, yani kuanzia yani yeye ni nani, anaitwa nani, jina lake la kisanaa, anaitwa nani, amezaliwa mwaka gani, ana umri gani, ameshashinda tunzo gani, ameachia album gani, anajishughulisha na nini, ni bora zaidi kwenye vitu gani, labda ni dancer au labda jamani mwandishi mzuri au ni artist tu wa movie au vitu vingine kama hivyo, umeona? Kwa hiyo Wikipedia ni sehemu ambayo Google mule ukigoogle inakuletea details za mtu yoyote yule mwanzo mpaka mwisho, amezaliwa wapi, amezaliwa mkoa gani, mwaka gani na vitu vingine kama hivyo, majina ya wazazi na vitu vingine vingi sana, yani zile facts zote ambazo ulikuwa uzifahamu kuhusiana na msanii fulani. Kwa hizo bwana unakutana nazo katika Wikipedia kupitia Google. Sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz bwana ni msanii ambaye anayo hiyo Wikipedia. Kwa hiyo it means kwamba watu ambao wanafanya kazi katika kitengo watu ambao wanafanya kazi pale WCB kwenye kitengo cha mitandao akina Kim Kyando bwana wamefanya kazi nzuri mpaka wametengeneza Wikipedia kumzungumzia msanii wao Diamond Platnumz, kiasi kwamba hata ukimuuliza Siri who is Diamond Platnumz anakuvutia page ya Wikipedia na anakuelezea kwamba ni nani. Sasa upande wa pili huku Konde Gang bwana ni kwamba nahisi kwamba kwenye hiyo department sidhani kama hata kuna department ya mambo ya mitandao zaidi labda ya kuposti Instagram na YouTube na sehemu nyingine, lakini issue za kufuatilia kiundani vitu kama hivyo sidhani kama kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusimamia swala kama hilo, kwa sababu Harmonize hana Wikipedia. Umeelewa eh? Yani hana Wikipedia, hana biography. Kwa kifupi ukiingia Google Harmonize hajulikani, lakini Diamond anajulikana. Na hii nahisi hata kwa wasanii wengine pale WCB watakuwa wanazo hizi. Umeona eh? Na hiyo itakuwa inaonyesha kabisa kwamba kuna tofauti kati yao na wasanii wengine. So Harmonize bwana hiyo hana, na hii ndio imepelekea fedhea kama hizi kutokea. Umeona, kwa sababu hiki kitu ambacho tumekutana nacho ni kama fedhea hivi kwa Konde Boy kwamba ukimuuliza hey Siri who is Harmonize, Siri hajui, anakuvutia vitu vingine kabisa kuhusiana na neno Harmonize na sio msanii wa kutoka Tanzania. Umeona eh? Kwa hiyo ni issue ambayo nimejitahidi kuielezea kiundani uweze kufahamu kwamba kwa nini imekuwa hivi, na ni tofauti kwa upande wa Diamond na huku kwa Harmonize pia imekuwa tofauti. Ni kutokana na hiyo issue kwamba Diamond yeye ana Wikipedia page ambayo inaelezea wasifu wake mwanzo mpaka mwisho, lakini Harmonize hiyo Wikipedia page ya kuelezea wasifu wake hana. Ndio kitu ambacho kimepelekea Siri alipoulizwa swali na akasema kwamba haelewi elewi kuhusiana na Harmonize, lakini kuhusiana na upande wa Diamond akaelezea kwamba ni musician kutoka East Africa Tanzania, ni dancer na vitu vingine, ni mfanyabiashara, ana media na vitu vingine vingi tu ambavyo Siri amevizungumza. So hapa nataka usikilize tukio lilivyotokea, maana kuna kijana ameuliza hayo maswali kwa Siri na Siri akaeleza kwa upande wa Diamond, kwa upande wa Harmonize akakwama.
Kitu ambacho kimekuwa kama vile ni kibonzo huko mitandaoni kwa siku hii ya leo. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbusha, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV, lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. So nataka umsikilize hapa, usikilize kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni leo.
Hey Siri, who is Diamond Platnumz? Hey Siri, who is Diamond Platnumz?
Naseeb Abdul Juma Issack, professionally known as Diamond Platnumz, is a Tanzanian bongo flava recording artist, dancer, philanthropist and businessman. This is from Wikipedia.
Ya, sijui kama unasikia, lakini nataka usikie vizuri the
Hey Siri,
way ambavyo Siri alichokijibu, maana sauti nayo pia iko chini sana hapa, kwa hiyo natumai utasikia hivyo hivyo.
who is Diamond Platnumz?
Naseeb Abdul Juma Issack, professionally known as Diamond Platnumz, is a Tanzanian bongo flava recording artist, dancer, philanthropist and businessman. This is from Wikipedia.
Hey Siri, who is Harmonize?
Here's what I found.
Hey.
Ya, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba kwa upande wa Harmonize bwana Siri ameshindwa kutoa majibu yaliyonyooka, kitu ambacho kimefanya vijana waanze kucheka, lakini hicho ndicho kitu ambacho kimetokea na sababu nadhani nimekuelezea awali kabisa mwanzoni mwa video hii. So hapa kuna mtu amesema sisi bongo ujinga unatosha, maandamano waachieni Kenya. Okay, kwa mtu mwingine kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana ila bongo wanapenda sana vitu kama hivi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost akasema bwana Team Diamond mjue Harmonize ni msanii mkubwa sana, sio kututambia kama hivi, sio jambo zuri. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila wabongo bana mnapenda sana kumcheka Harmonize eti Siri hamjui. Umeona bwana. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukipita katika page za mitandao huko leo, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend ni kuhusiana na hiyo video ya kijana akiwa anaelezea au akiwa anamuuliza Siri bwana kwamba who is Diamond. Siri akatoa majibu. Siri who is Harmonize, Siri akashindwa kutoa majibu. Kwa hiyo ni issue ambayo imekuwa ikitrend sana. Na hapa kuna page nyingine wanasema bwana sio Meek Mill tu ambaye hamjui Harmonize, hata Siri wa kwenye simu za iPhone hamjui Konde Boy ni nani. Umeona bwana eh? Na wenyewe pia hawa vijana wamepost afu kaandika hapa kwamba Harmonize hajulikani kabisa wazee, kama iPhone haikujui basi usijilinganishe na Mondi tena. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.